Haijawahi kujengwa nchi nzima. Milioni 75 tunajenga bweni lenye uwezo wa kuwachukua wanafunzi 80 na ina partitions, vyumba kama bweni hili. Sasa hapa kilichofanyika, shilingi milioni 75 imejenga bweni la milioni, bweni lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 48. Hauhitaji kuwa mwanasayansi wa roketi kujua kwamba fedha zimeliwa. Zile fedha za hiyo tofauti ya uwezo na ukubwa wa bweni ziko wapi?
Sisi mkuu.
Hiyo ni moja.
Ndio.
Usijali, utapata nafasi ya kwenda kujitetea huko mbele ya safari.
Ndio.
Lakini ya pili, maelekezo ya wizara yako dhahiri, sio suala la kwamba inatafutwa. Hapa hapa Shinyanga, maafisa wa elimu wengine wao wamejenga mabweni yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 80. Kwa nini iwe hapa? Ni lazima tufanye uchunguzi na tuchukue hatua. Nawaagiza TAKUKURU, polisi, fanyeni uchunguzi kwa vyovyote vile. Mkuu wa shule anahusika, anahusika mkurugenzi yule ambaye alikuwepo, mtaangalia kama na kaimu yake anahusika, afisa elimu, lakini vile vile mkurugenzi anahusika, lakini vile vile injinia anahusika. Mwahoji, fanyeni uchunguzi, kwa sababu hapa kuna wizi, wala sio kitu cha kutafuta, ni dhahiri, iko wazi. Kwa hiyo fanyeni hiyo kazi kuanzia leo.